Tunaanza kupata fununu ya tarehe lini uchaguzi unatakiwa kufanyika. Kwa hiyo ni jambo jema kwa wote, sisi sote tumefurahia.
Sawa sawa. Wamekuja vijana ndani ya chama chako na wana nguvu kweli kweli, pengine wewe utasimama pale mbele kwenye nafasi ya urais.
Ndio, ndio. Sisi tuna utaratibu sasa hivi tumeweka kwamba tutafanya kikao katika chama, alafu tutamteua mmoja atasimama pale.
Nguvu bado unayo ama
Kama itakuwa ni mimi au atakuwa mwingine, basi mtamuona, mtamsikia.
we nguvu bado unayo
Mimi wakiniambia nenda pale nitasimama.
kweli?
Si ndio nasema hivyo. Wakisema wao kwenye chama kwamba bana nenda mzee, nitakwenda pale.
Okay. Wasiposema
Wasiposema basi watakuwa kuna mwingine watampitisha.
okay. Sawa. Na pengine ikitokea sasa umempitisha mwingine, utamuunga mkono kwa kiasi gani?
Mimi nitaunga mkono 100 kwa 100.
Sawa, watazamaji wanakutazama sasa hivi, sasa waeleze kwa ufupi
Nitamuunga mkono 100 kwa 100. Yule atakayempitisha nitakubaliana nao. Yeah.
zoezi la uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pengine maoni yako ni yapi?
Ni kweli ni tukio muhimu na uchaguzi ni kalenda kuweza kujua kitu gani kinafanywa lini na wakati gani. Kwa hili ni jambo muhimu na lina tafsiri pana sana kwenye mipango ya kiuchaguzi ya vyama vya siasa. Kwa mfano hata sisi kwetu tulikuwa bado tunatafakari kuona tarehe zetu tuziwekeje za uteuzi wa mgombea wa urais, wa mgombea wa bunge. Tulikuwa tunatamani kupata kalenda ya tume ili tuweze kujua na sisi tunajipanga vipi. Kwa hiyo ni tukio muhimu sio tu kwa maana ya kujua nini kinafanyika lini, lakini kina athari kubwa sana kwenye mipango ya vyama vya siasa kuhakikisha kwamba huendi mbali ama huendi nje na kalenda ambayo tume wataitoa. Kwa kutoa leo, nafikiri sasa ni wazi ratiba zetu zinakwenda kukamilika, zinakuwa vizuri na tunajua sasa kwamba kipenga rasmi kimeshapigwa kuelekea mtanange wa tarehe 29 mwezi wa 10.
Sawa, tayari ratiba tushaifahamu. Pengine umekuja sasa CHAUMMA na uko na mzee hapa, ni huyu huyu tutaendelea naye kumweka pale juu kwa ajili ya kugombea urais ama kuna mwingine?
Ndio. Hapana, siwezi kusema kwamba ni yeye au ni mwingine kwa sababu ni taratibu za chama. Kwa hiyo wakati utakapofika tutaueleza umma nani atakiwakilisha chama chetu kwenye nafasi ya ugombea urais. Kitu ambacho nina uhakika ni kwamba tutakuwa na mgombea urais. Kwa kama ni mzee wetu ama ni mwingine, basi ninaamini taratibu za chama zitakapokamilika tutaweka jambo hilo wazi kabisa.
Itachukua muda gani? Maana tayari imeshatajwa, kipenga kimeshapigwa na chama kikuu cha Mapinduzi tayari wenyewe washamweka mgombea wao. Nyinyi kwa nini bado mnaendelea kusuasua?
Nadhani ndani ya saa 72 tutatoa sasa kalenda ya mchakato wa ndani ya chama ya CHAUMMA. Ndani ya saa 72 tutajipanga na tutautangazia umma mchakato wetu mzima, lini tutateua wagombea wetu wa ubunge, lini tutamtangaza mwali wetu wa kinyang'anyiro cha mgombea urais na taratibu nyingine. Kwa ndani ya saa 72 zijazo, kalenda ya CHAUMMA itakuwa wazi sasa.
Lakini kwa haraka haraka, kwa mtazamo, ni nani ambaye tunaona atakwenda kuleta kashikashi kwa upande wenu? Maana tulizoea mzee kumuona akituletea kashikashi.
Sio swala la mtazamo, ni swala la taratibu za ndani, swala la utashi wa watu. Na ukumbuke katika nafasi ya urais kwenye chama chetu, tunaangalia, tunajikita zaidi kwenye kufanya utafiti. Utafiti ndio unatuonesha nani apeperushe bendera ya chama chetu. Na tuna watu tunaamini wa kutosha tu, tuna hazina za kutosha za wazee, za vijana, wanawake, wanaume. Kwa hiyo nafikiri ni suala la wakati, tuwe na subra, tuvute wakati, tutatangaza mchakato huo na hatimaye tunaamini utatufikisha kuona ni nani atakayepeperusha bendera ya CHAUMMA kwenye nafasi ya mgombea urais.
Slogan ni ile ile ya ubwabwa ama tayari mshaipora mnaweka slogan nyingine?
No, ubwabwa haikuwa slogan. Ubwabwa ni sera, na sio sera ambayo kama pengine wengi wanavyojaribu kuitafsiri ya kuona kwamba ni sahani ya chakula. Hapana. Ni sera inayoangaza matumaini mapana wa Tanzania kuishi katika nchi yenye neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa tukizungumza ubwabwa tunazungumza maisha ya watu. Tunazungumza biashara za watu, tunazungumza uwekezaji wa watu, tunazungumza pia diplomasia ya Tanzania na nje. Kwa hiyo tunapozungumza diplomasia ina ubwabwa wake, ya kuona kabisa kwamba Tanzania inakuwa mshirika muhimu katika masuala ya kimataifa, inatoa mchango wake ambao ni wa kihistoria katika masuala mbalimbali ya kimataifa. Ukizungumza wakulima wana ubwabwa wao, ukizungumza watumishi wana ubwabwa wao, kuona kwamba wana mishahara mizuri, wana marupurupu mazuri, kuna mifumo mizuri ya afya, bima za afya, kuna mifumo mizuri ya pensheni zao. Ukizungumza wawekezaji wana ubwabwa wao kuhakikisha kwamba ulinzi wa mitaji yao Unakuwa ni wa uhakika. Mifumo ya sheria pale migogoro inapojitokeza kwenye uwekezaji inakuwa ni mizuri na yenye kueleweka na yenye uwazi. Kwa hiyo ubwabwa sio slogan ya kusema tu kwamba ni suala la ubwabwa kama ambavyo watu wengi wanajaribu kuitafsiri, lakini ni falsafa pana inayoangazwa na CHAUMA kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi katika neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo kila eneo lina ubwabwa wake na hicho ndicho tunachokimaanisha.